Ulipaswa kulijua hili kipindi upo na miaka 15, lakini sio kesi. Hata kama haukuwa umelijua hili, lakini ukiangalia video hii mpaka mwisho utajua nazungumzia nini. Kuna msemo mmoja wa wazungu unasema kwamba the best time to plant a tree was 20 years ago and the second best time is now. Huu msemo huwa nikiufikiria unanipa shauku sana ya kufanya mambo ama kuanza. Maana kwa Kiswahili unasema kwamba muda mzuri wa kupanda mti ilikuwa miaka 20 iliyopita, lakini muda mwingine mzuri zaidi ni sasa. Msemo huu unatuhimiza kuanza. Unajua, ingalipo tulipanda mti miaka 20 iliyopita, sasa hivi tungekuwa tunavuna. Lakini unakuta watu wengi hawafanikiwi kwa sababu hawaanzi. Unajua kitu kigumu ni kuanza. Ukianza jambo ndo inakuwa mwendelezo wake kidogo ni rahisi. Mwanzo kawaida huwa ni mgumu. Kwa hivyo unaweza ukajiuliza, je, sasa hivi nipo na miaka 30. Ningelipanda mti miaka 20 iliyopita, sasa hivi ningelikuwa ninavuna. Lakini haukupanda. Lakini sio kesi. Maana muda mwingine mzuri zaidi wa kupanda huo mti ni sasa. Kwa hiyo kama ulikuwa na plans za kuanza jambo kitambo lakini haukuweza, anza sasa hivi. Usipostpone. Unajua kuna ile kwamba mwaka ujao nitaanza, wiki ijayo nitaanza kitu fulani. Hapana. Kama hukufanikiwa kuanza, unaweza ukaanza sasa. Kama umepata video hii imekuelimisha, imekusaidia ama imekujenga kwa njia moja ama nyingine, basi nakusihi follow account yangu. Ukienda pale YouTube, subscribe, like, comment and share. Mimi naitwa POPAT KENYA. Kwa video hizi na nyingine nyingi za personal growth and finance utakuwa ukizipata kutoka kwangu POPAT KENYA. Uwe na wakati mwema.